Mwaka 1987 marafiki zangu wawili walibahatika kuolewa. Nilibaki mwenyewe bila kuwa na mume, wakati hata nilikuwa ni mrembo kuzidi wao. Kitendo hicho kilinikwaza mno. Miaka ilizidi kwenda mbele, na baada ya miaka mitatu nikapata mchumba, lakini nikashindwa naye kwa sababu alikuwa ni mgomvi na alikuwa anapenda sana kulewa. Kwa hivyo alikuwa ananipiga fimbo sana pindi akilewa. Niliachana naye na nikakata tamaa kabisa kupata bwana. Kwa hivyo nikapanga kupata tu mtoto nimlee peke yangu. Na ni kweli nilipata mimba ya Frenki, lakini Frenki alisema kwamba kwa kuwa una ujauzito itabidi tuishi wote. Hii ni sehemu ya kwanza kabisa ya simulizi yetu mpya inaitwa Naijutia Limbwata. Mtunzi anaitwa Frank David kutoka The Story Lab Company. Nambari zake ni 0769 51 0060. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka Simulizi Mix. Nambari zangu ni 0766 47 48 57. Tuliishi vizuri, maana Frank alikuwa na nyumba, kwa hivyo maisha yalikuwa ni mazuri tu. Nilimpata rafiki jirani yangu aliyekuwa anaitwa Zai. Yeye alikuwa anaishi na mumewe vizuri, pia alikuwa ananishauri akisema kwamba vipi besti, mume wako umeshamtengeneza? Nilishangaa sana swali hilo. Nikamuuliza kumtengenezaje? Kumtengeneza kivipi? Alicheka sana Zai na kisha akajibu, acha kuzubaa, utabebewa mume sio muda mrefu. Niliogopa sana mara baada ya kauli hiyo, ikabidi nimwombe anisaidie. Zai akanijibu na kusema kwamba kesho nitakupeleka sehemu. Ni kweli kesho yake tulienda kwa mganga wa kienyeji. Nilipewa dawa pamoja na maelekezo ya jinsi ya kumfanyia mume wangu ili anipende sana. Niliogopa sana kwa mara ya kwanza, maana nilikuwa naona kama ni vitu vya ajabu, lakini nikawa nahisi sasa nitamfanya mume wangu asiweze kuchepuka. Nilipewa kipande cha nyama ya mbwa eti nimpikie mume wangu ale, na vifaa vingine nivichimbie nyuma ya nyumba yetu. Nikafanya kama vile ambavyo nilikuwa nimeelekezwa. Na ni kweli mume wangu alipokula pale pale akanipatia siri zake zote, akaniandikisha kwenye mali zake zote, akaanza kuniambia maneno mazuri na tena zaidi ya vile ambavyo anaongea. Nilifurahia sana na kumshukuru rafiki yangu Zai. Lakini siku moja mapema sana mume wangu aliaga kazini anaumwa, na kumbe alikuwa anahitaji kuniona tu. Yaani kila muda kazi alikuwa afanyi, ananipigia simu. Ikafika hatua mume wangu upendo ulizidi sana. Alikuwa anakataa kabisa hata kwenda kwa wazazi wake alipokuwa anapata likizo kazini. Alikuwa ananithamini sana mimi tu, na ndugu wa mume wangu alinichukia sana, lakini mimi nilikuwa nawapenda. Mapenzi ya mume wangu yalipitiliza. Alikataa kabisa hata kwenda kazini akiwa anahitaji tu tunalala tu. Nilikuwa namuuliza mume wangu, tukilala sasa tutakuwa tunakula nini? Alisema tu kwamba ananipenda. Alisema tu nampenda sana mke wangu. Tulikaa ndani bila kufanya kazi mpaka akiba yote ikaisha. Tulifanya sana ngono mpaka nikachoka na nikawa naumia sasa. Maisha yalianza kubadilika sana. Nikaanza kusema ni kwa nini nilimfanyia hivi mume wangu, maana mume wangu akili yake yote ilikuwa inanipenda mimi tu, na akasahau kabisa hata mipango yake ya kimaisha. Kufuatilia hata masuala ya kazi pia aligoma. Alikuwa anahisi nitahisi anipendi, kwa hivyo alianza kukaa tu nyumbani pamoja na mimi. Alikuwa anapenda sana tuwe pamoja tukifanya mapenzi muda wote. Chakula sasa kilianza kuisha ndani na pesa za mume wangu zikaisha, maana tulikuwa tunatumia ovyo sana kwenda sehemu za starehe, kutulia na kuburudika na watu wa nchi za kigeni. Na nia na madhumuni hayo yote ni kwamba mume wangu anionyeshe tu jinsi gani ambavyo ananipenda. Lakini yote ilikuwa ni sababu ya limbwata ambayo nilikuwa nimemfanyia. Tulifurahia sana starehe za dunia bila kukumbuka kwamba mume wangu amefukuzwa kazi. Pesa zote zikaisha, maana alikuwa akashafukuzwa kazini, kwa hivyo hakuna pesa yote iliyokuwa inazalishwa. Baada ya kukosa chakula ndipo nikaenda kwa ndugu zake na mume wangu kuomba msaada wa chakula, Maana ndani kulikuwa hakuna kitu chochote sasa cha kula. Ndipo nilipofika kwa shemeji yangu Sele. Kila mtu nilimkuta amenuna. Nilipojaribu kuwasalimia wote wakanijibu vibaya. Yaani tangu kaka yetu amekuoa wewe, hatukumbuki kabisa sisi. Sababu yako wewe, tunaomba utoke kwetu, hatukuhitaji kabisa. Nilikosa kabisa raha. Nilishindwa hata kueleza tatizo lililokuwa limenileta, maana nilitaka kuwaomba japo chakula nikampikie mume wangu apate nguvu, lakini nikashindwa hata kuzungumza. Ikabidi sasa nirudi mpaka kwa rafiki yangu Zai na kisha kumwambia, Zai, wewe ndio ulionishawishi kumtia limbwata mume wangu. Sasa hivi najutia kabisa kitendo ambacho nilifanya. Kwa nini unajuta? Zai akauliza vile. Mume wangu kazini haendi, muda wote anashinda ndani tu, tunafanya mapenzi muda wote, mpaka sasa nasikia maumivu katika mwili wangu. Zai alicheka sana. Alicheka tu mara baada ya mimi kumwambia vile. Unacheka nini sasa Zai? Mume wako wewe una uwezo wa kumfanya chochote kile kwa sasa. Pia ni akikataa kwenda kazini, mchape fimbo. Akikataa kukufulia nguo zako ama kupika ama kuosha vyombo, mchape fimbo. Maana sasa hivi ameshakuwa kama zezeta kwako, atafanya chochote ambacho namwambia. Niliogopa sana mara baada ya kusikia vile. Nikamwambia kwamba siwezi kabisa kumpiga mume wangu Zai. Usipomchapa basi mtakula mchanga. We kesho akigoma kwenda kazini akiwa anahitaji mjamiane tu ndani, we mchape. Mchape, utaona mabadiliko. Ama kweli rafiki yako ndiye adui yako. Kweli asubuhi mume wangu nikamwamsha na kisha nikamwambia nenda katafute pesa ya kula. Aligoma. Nikachukua fimbo nikaanza kumchapa kweli. Maskini mume wangu alikuwa analia kama mtoto. Nilimchapa mume wangu alikuwa analia. Nakupenda sana mke wangu. Mimi siendi popote pale. Mwanaume gani wewe unalala tu muda wote? Katafute pesa tupate chakula. Mume wangu aligoma kabisa kwenda. Nilikaa chini huku nikiwa nimeshika tamaa tu. Zai akaja kuniuliza ni kwa nini nilikuwa na mawazo kiasi kile. Nikamjibu kwamba kama ulivyonishauri nimchape fimbo ndo ataenda kazini japo kutafuta hela ya kula. Lakini naona haijasaidia kitu kabisa Zai. Zai alisema kwamba sasa shogangu, njoo uchukue chakula cha leo tu na kisha na wewe uanze kujishughulisha umletee mumeo chakula. Nikamuuliza vile kwa mshtuko. Zai akajibu ndio. Kama kagoma kutafuta tena kwa fimbo, basi nenda uende ukatafute pesa. Nilianza kulia pale pale, lakini nikasema kwamba huyu mwanaume lazima anikome, ni lazima atafanya kazi tu. Asubuhi ilipofika mume wangu akaja kunibusu shavuni, lakini nikamtukana. Hivyo wewe mwanaume bwege unambusu nani? Hebu nenda katafute pesa, acha uzoba wewe. Mume wangu alilia sana kama mtoto akisema kwamba mke wangu, nakupenda sana, naomba nisamehe. Nilichukua maji ya baridi na kisha nikammwagia pale kitandani. Aliamka na kisha nikachukua mwiko wa ugali nikampiga nao kichwani. Sikujua kabisa kwamba ni mikosi, ila nilikuwa nahisi labda atachangamka akili yake aweze kwenda kutafuta pesa. Mume wangu alikuwa hajielewi kabisa. Siku moja asubuhi nikaamka polepole asinisikie, maana yeye alikuwa hataki kabisa kukaa mbali na mimi. Yaani alikuwa anahitaji muda wote tuwe pamoja tu, tunacheka na kufurahi na kufanya tendo la ndoa chumbani. Kipindi nimeamka mida ya saa 10 alfajiri nikaenda kutafuta japo kibarua, maana mume wangu nilimpiga mpaka mwili wake ulijaa alama za fimbo, lakini alikuwa hasikii na alikuwa hatoki kwenda kazini kutafuta pesa. Kipindi nakatiza, mara nikasikia majirani wakiwa wanazungumza. Yaani yule mama na roho mbaya yule, kamtilia mume wake limbwata, sasa hivi mwanaume anampenda kasahau hata kazi zake maskini. Machozi yalinitoka sana, maana tayari Zai alikuwa kashawaambia ukweli. Kwa hivyo watu na majirani walikuwa wananihisi kwamba mimi ni mchawi. Sikukata tamaa, nilienda kutafuta kazi. Mume wangu alipoamka alishangaa sana sipo kitandani. Alitoka nje akiwa analia kama mtoto, huku akiwa amevaa pensi akiwa ananiulizia niko wapi.
Watu walikuwa wanamcheka sana. Wengine walikuwa wanasema kwamba mume wangu alikuwa ni mtanashati sana kabla hajaoa, lakini sasa alivyooa ameisha kabisa. Mume wangu alianza kukimbia kimbia kunitafuta. Kipindi anavuka barabara, bahati mbaya aligongwa na gari. Alivunjika mkono wa kulia pamoja na vidole vya miguuni. Na kipindi hicho nilikuwa na ujauzito wake ambao huo ndio ulikuwa umenifanya anioe. Nilipopata taarifa kwamba mume wangu amegongwa, nilishtuka sana, nikaacha hata kutafuta kazi niliyokuwa nimeendea kutafuta, ndipo nikarudi mbio mbio kwenda kwenye eneo la tukio. Kilichoendelea, tukutane katika sehemu ya pili. Mtunzi anaitwa Frank David kutoka The Story Lab Company. Mimi ni Felix Mwenda wa Simulizi Mix. Usiache kusubscribe.